Usisahau kusubscribe channel yetu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana.
Ndio. Habari zenu jamani, za kazi, marahaba, salama.
Nzuri sana. Naitwa Elisante Ole Gabriel. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naitwa Elisante Ole Gabriel, ni Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya mifugo. Na hapa nitakupa maelezo mafupi sana kwa ajili ya sekta ya mifugo, alafu Dr. Rashid Tamatama, Katibu Mkuu Uvuvi, ataeleza kidogo pale kuhusu uvuvi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika sekta yetu tunaamini kwamba malisho ni ya muhimu sana ili tuweze kupambana kwanza na migogoro ya wakulima na wafugaji na watumiaji wa ardhi. Ndio maana hapa mbele yako utaona kuna vipando tumepanda karibu ekari 3 na tumevuna majani yanaitwa hay, tumeyaweka pale utayaona, ili hata wakati wa kiangazi wafugaji waweze kutumia. Faida ya malisho pamoja na mambo mengine, ukiona dume hivi kwa Kisukuma unaita nzagamba, na sana kilo 920.2, ni almost karibia tani moja. Na lengo letu ni kwamba tunataka tuwahimize wafugaji kwamba wakifuga kisasa, huyu ng'ombe mmoja sasa ambaye ana kilo karibu 1000 na ukilinganisha na ng'ombe wa kawaida ambao anakuwa na kilo 200, maana yake mtu anayezurura na ng'ombe watano, huyu akifuga mmoja ameshakuwa sasa yule mwenye ng'ombe watano. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa ni
Huyu mnafanyaje? Mnamkamua, mnamkamua?
hapana, huyu ni dume
Anakamuliwa, anapandishwa?
anapandishwa, yaani maana yake huyu ni dume.
Ng'ombe anapanda ana kilo ngapi?
Unajua Mheshimiwa Makamu wa Rais, sayansi ya ng'ombe ina raha yake kwa sababu inategemea zile genes ambazo zinatumika kumtengeneza.
Kama huyu ana 900.
Kwa hiyo tuna kituo chetu cha NAIC, National Artificial Insemination Center. Kwa hiyo tunaweza kumpandisha ng'ombe aina ya ndama tunayetaka azaliwe. Hivi vinasaba vyake vinaweza kuwa ni combination ya Fresha na Ashaya au pengine Borana na kadhalika. Kwa hiyo tuna sayansi hiyo, na wenzetu wa TALIRI sasa wamefika mbali zaidi. Kuna kitu kinaitwa MOET.
Sasa anapanda naturally au artificial insemination?
Inaweza ikafanyika either of the two. Huyu sasa yeye anapanda naturally. Na naturally, Mheshimiwa Makamu wa Rais, niseme tu na Watanzania wafahamu, naturally huyu anaweza kuhudumia ng'ombe 25 tu kwa mwaka. Lakini tunapotumia artificial insemination anaweza kuhudumia ng'ombe mpaka milioni 1, kwa sababu tulipofanya utafiti kwa lile goli moja tu Ashakumsimatusi anatoa 434. Anatoa lita 8 mpaka lita 10 kwa siku. Na kwa sasa hivi unywaji wa maziwa unazidi kuongezeka. Mwaka juzi ulikuwa lita 49 kwa mwaka, sasa hivi Watanzania wanakunywa wastani wa lita 54 kwa mwaka, na mahitaji ya FAO ni lita 200 kwa mwaka, kila mtu mmoja aweze kunywa. Na hawa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni nyati maji, na nashukuru kwamba Mheshimiwa Bashe yupo hapa, na uniruhusu tu labda wakati natoa maelezo usimame upande huu huku, usinifuate huku kidogo, nitaingia mimi mwenyewe. Hawa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni nyati maji ambao wao alipewa Mheshimiwa Rais wetu wa Baba wa Taifa, Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere hayati, alipewa na Kanali Abdul Nasser, rais wa Misri, mwaka 1969. Alipewa nyati 18, 14 jike, 4 dume, na akawagawa katika maeneo matatu: Butiama, Ruvu pamoja na Mabuki. Hawa wanatoka Mabuki na ni wapole, ni wazuri, na Mheshimiwa Bashe ameshanunua mwaka jana. Wanauzwa kwa pea, dume na jike, shilingi milioni 5, na maziwa yake yanaaminika kwamba ni mazuri zaidi kuliko hata ya ng'ombe. Maelezo tu ni kwamba lazima awe na bwawa, ndio maana inaitwa nyati maji, ili aweze vile vile kupata yale mazingira yake ya kawaida. Lakini malisho kama nilivyosema ndio yale. Tunahimiza wafugaji kwamba waweze kulima na kufuga kadri ambavyo inawezekana kwa kutumia njia za kisasa.
Usisahau kusubscribe channel yetu.